Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema?
Kwema, alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu, ila hali ya mafua mafua kidogo. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka tuko salama kabisa.
Mafua yanatokana na teka kutua pale Jangwani au?
Hali ya hewa imebadilika tu. Teka gani?
Si teka lile?
Nani huyo? Nani?
Peter Shalulile.
Sasa wewe ndo antiemee mafua. Hamna kitu kama hiko. Ujue nikwambie kitu, yani tafsiri ya mpira. Mimi nahisi watu kuna vitu wanavipaisha alafu hawajui mpira thamani yake na maana yake ni nini hasa ukiwa unachezwa. Peter Shalulile mchezaji ambaye kachezea Sundown kwa muda mrefu. Na ni mchezaji mzuri, mimi sikatai, mchezaji mzuri, hata timu yake ya taifa nimeona yeye, nadhani kwenye timu yake ya taifa nadhani yeye ndo captain wa ile timu. Lakini hata kwenye Mamelodi Sundowns kawasaidia sana Sundowns. Anakuja kwenye ligi ya Tanzania bara, tofauti na ligi alizocheza.
Anakuja?
Anakuja ligi ya Tanzania bara, tofauti na ligi alizocheza. Tusishangilie jina, tushangilie mtu anavyofanya matokeo uwanjani. Kuna watu waliimbwa sana hapa. Then wakija na timu zingine au wakiwa na timu zetu, lakini mwisho wa siku walipotokea walifanya vizuri, wanakuja hapa wakiwa wako bora. Peter Shalulile ambaye leo anaimbwa anakuja kucheza ligi ya Tanzania bara. Sawa? Ligi hii Peter Shalulile alishakuja na timu yake ya Yanga ya nini Mamelodi Sundowns. Wamecheza mechi mbili na Yanga. Alifunga goli ngapi?
Hapana.
Ligi ya wapi hiyo? Ligi ya Tanzania bara.
Hapa.
Ndio maana nakwambiaje, kuna jina la mchezaji. Kuna vitendo vya kufanya ndani ya pitch. Sikatai Peter mzuri kwa sababu rekodi zake ziko vizuri na ni mchezaji ambaye anajituma. Mimi niseme tu Yanga wamesajili mchezaji mzuri. Lakini Wamesajili mchezaji ambaye rekodi zake zinasoma kwamba mchezaji ambaye kuna vitu kavifanya.
Tunawapongeza kwenye hilo Yanga.
Anakuja kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ambayo uwanja wa ligi kuu ya Tanzania bara ufanani na viwanja alivyotoka Peter. Sijui umeelewa.
Nakuelewa.
Anakuja kwenye ligi ya Tanzania bara ambao uwanja wa Sokoine, uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha hautofautiani na viwanja ambavyo wanacheza cha Marumo Gallants. Sijui umenielewa?
Nakuelewa Shabani.
Kwa hiyo mimi kwa upande fulani sijastuka kwa sababu najua ndo mpira na wao wanajiimarisha katika kusajili kwa sababu kuna makosa alifanya kwenye sajili. Lakini katika hapa wamesajili wachezaji ambao wanakuja kupambania timu yao. Ila sisi haitupi hofu kwa sababu wao wamesajili Shalulile. Sisi tuna wachezaji bora zaidi ya Peter Shalulile.
Na wachezaji bora
zaidi ya Peter Shalulile.
Shabani.
Ambao rekodi za kimpira zinawabeba. Mimi sizungumzi jina. Leo Simba amesajili Ibrahim Doumbia. Kwa rekodi ya Ibrahim Doumbia ya msimu jana mpaka msimu huu na rekodi ya Peter Shalulile ya msimu jana na msimu huu, bora nani? Tuzungumze football. Ngoja tuzungumze football. Tusizungumze kwa sababu Shalulile kaja, bosi unataka kusifia kuone wewe kwa sababu ndio umetangaza, watu wanaweka miguu juu ya meza, mchezaji wenyewe free agent, mchezaji kashatupwa toka mwaka jana, watu wanatupiana dana dana, unakuja kutambia wanaume wenzio miguu juu. Mimi niseme hivi, tucheze sio shida. Kuna wachezaji walisajiliwa kwa thamani kubwa hapa leo, wakina Alassane Kouma, wakina Mamadou Doumbia, wakina Gael Bigirimana ametoka ligi ya England. Kwani hawakusajiliwa na Yanga?
Walisajiliwa.
Mwisho wa siku subiri ligi ianze, nyasi za viwanja vya Tanzania zizungumze.
Nyasi
za viwanja vya Tanzania zizungumze. Pale na ndo mimi mtu nitakapomwona bora kwa sababu Simba tulisajili Laudit Mavugo kutoka ligi ya Burundi akiwa mchezaji hatari. Kafunga zaidi ya magoli 60, akasema ligi hii mimi nakuja kufunga goli 100. Kaondoka yeye tu. Sawa. Lakini ukiachia hiyo Ulaya. Sawa. Andriy Shevchenko alitokea alipotokea akiwa mchezaji akiliona goli lenyewe linatoa machozi, najua Shevchenko akosi. Ameenda Chelsea alifunga magoli mangapi mpaka akaondoka. Hiyo ndo football. Mimi nazungumzia football. Peter Shalulile, niwaambie jamaa zetu wamesajili kutokana wanasema anaenda katika mashindano makubwa. Mchezaji ambaye kwenye klabu yake alishapigwa kibao, wamemchukua free agent. Wasitutambie wanaume wenzao kwa mchezaji wa bure ambaye alikuwa hana mkataba. Leo huwezi kufananisha mchezaji tuliomchukua Simba Sundown na Peter Shalulile, huwezi. Leo Rushine De Reuck thamani yake kubwa. Rushine De Reuck hana mkataba na Sundown.
Nyinyi mmechukua kwa mkopo lakini
Hana mkataba na Sundown.
Nao.
Ukiona mchezaji amekupa mkopo na ukiona mchezaji katupiliwa mbali, aliyobaki pale kwa mkopo na yule aliyotupiliwa mbali mwenye thamani upi?
Ule alitoka kwa mkopo sasa akaboresha kiwango.
Kwa sababu yule bado anajua uwezo wake. Aliyetupwa
Hajatupa bwana yule.
katupwa, Peter Kaagwa Sundown inatoka msimu jana, toka msimu juzi, msimu jana rekodi zake mbovu. Na ndio maana nakwambiaje, Peter amekuja kwenye ligi ya Tanzania bara, ligi ya kiume.
Kuna watu Shabani wanasema kuwa kukitazama kikosi kwenye mchezo wa kwanza watu asilimia zaidi ya 70 mashabiki wa mnyama Simba Sport Club kana kwamba walipata mwanga kuelekea msimu ambao unaofuata kwa namna ambavyo kikosi kilivyocheza na yale maingizo mapya. Shabani, leo Simba Sport Club wanaenda kuendelea pale walipoishia dhidi ya Mogadishu.
Mwalimu Steve Barker ameenda kwanza kwenye pre-season. La pili ameenda kwenye mashindano ya Kagame Cup, kwa sababu mashindano yetu ukanda wa CECAFA. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anaangalia maingizo yaliyoingia, na kwa upande fulani mapendekezo yake ya sajili zile yametiki kwa sababu wachezaji wanne walioingia katika maingizo au watano, wa kigeni wawili na wazawa watatu. Tumeona kile walichokifanya. Wana Simba tumeridhia, tumesema jicho la mwalimu Steve Barker limeona wachezaji wa kusaidia klabu yetu. Lakini ukiachia hilo, mwalimu anajua kuna mechi tatu kwenda hatua inayofuata. Mechi ambayo ametaka kujaribu wachezaji wake ambao aliwasajili awaone na wale wake na Simfuko ambao hawapate nafasi. Kajaribu na wote wamefanya vizuri. Hamna mtu ambaye kaleta doubt kwenye hilo. Kwa hiyo leo sasa ndio mechi ya kuhakikisha tunataka nafasi ya kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Leo nadhani mechi saa 1 Basi angalieni muone balaa la wale ndo Jamusi. Tunaenda kuwakomboa Singida leo.
Mnaenda Ibrahim Jabal.
Kuwakomboa Singida. Ibrahim Jabal.
Ulimshuhudia huyu alikuja hapa na Serena.
Ibrahim Jabal midfield ya kati. Watu wa kuzunguka. Si hatusajili ili mradi watu wafanye kampeni ya uchaguzi, majina ya kampeni za uchaguzi.
Kumbe kuna kampeni hapa.
Sasa uwanja umeshindwa kujenga. Utaongopea nini usipowaletea darasa lililotupwa Peter Shalulile? Kampeni.
Nyinyi mnasajili wachezaji.
Zile kampeni sio unasajili wachezaji wa kusaidia klabu ya Simba. Sawa? Leo Simba haiwezekani tukaenda kumchukua mchezaji tunajua huyu mchezaji huyu ana shida tukaenda tukachukua. Hatufanyi iko kitu. Sawa? Kwa hiyo sisi tumeng'oa sasa. Kwanza watoe kauli yao. Hawajachukua Shalulile wa Mamelodi Sundowns.
Wamechukua.
Wamechukua Peter Shalulile mchezaji huru. Hawana uwezo wa kung'oa Sundowns.
Hawana?
Hawana uwezo wa kwenda kung'oa Mamelodi Sundowns.
Kama bi moja imetoka.
Wamechukua mchezaji huru. Leo Peter Shalulile katoka timu gani?
Alikuwa
kaachwa.
Basi ndio alikuwa.
Mwanamke ukimwacha mwenzio akienda kumuoa huyo sio mkeo, alamu yako. Peter hajatoka Sundown, Yanga amesajili mchezaji ambaye yuko huru. Sisi tumeng'oa Sundown wachezaji hao.
Oh,
Neo Maema fundi wa mpira na Rushine De Reuck beki wa mpira.
Kumbe mlishafanya haya Shabani.
Wachezaji wako kwenye damu ya Mamelodi Sundowns.
Nyinyi ndio mnachukua.
Ndio tumechukua. Wao wameng'oa darasa wanatamba mjini. Tena mimi niwaambie leo mwalimu sasa Steve Barker ndo anaweka sasa mashine za Simba Sports Club. Leo ndio watu wataangalia starehe ya midfield mpya ambaye mechi ile hajacheza Na yule mwamba yule winga alioingia sabu dakika 10 tu, lakini kila mtu kashika hivi. Alafu na yule mshambuliaji wetu Mnigeria yule nani yule?
Osimhen.
Osimhen yule anamaliza.
Shabani.
Kijana miaka 19 20, wewe unafananisha na jitu zee miaka 30 na ngapi? Mtu anamfananisha na Chama. Chama Simba atumiki kama vile yeye ndo atotegemezi. Chama anakuwa kama vile faza tu. Yaani unavyojua kuna sehemu kuna unaandaa viongozi alafu kuna mlezi. Chama mlezi. Lakini kuna watu wanafanya shughuli yeye Chama anamaliza.
Na wao si watamfanya kama mlezi pia.
Wana tegemezi na ndio maana anaimbwa. Tegemezi ndio maana anaimbwa.
Na nyinyi si mlimuimba Chama?
Tumemuimba Chama.
Si mnamuimba.
Chama na ndo kaomba kurudi mpaka akampigia babake, "Hey, faza, nimerudi Simba." Akamwambia yes, hiyo na ndo klabu yako ya maisha. Hatujamuimba sisi.
Nyinyi hamjamuimba Chama.
Chama karudi kwetu, tumetengeneza keki. Watu walitengeneza keki alipoenda kwao. Leo watu wameita place pale miguu juu. Wanashangilia mpaka mtu shambani kile cha kimetoka mtu ajui. Lakini mimi nikwambie sisi hatumuimbi mchezaji kwa sababu ya jina. Sisi tunaimba mchezaji kwa sababu ya kazi anayoifanya. Mimi niwaambie wana Simba, nimejua kuna wana Simba ambao washaingia kwenye mfumo.
Wa kwamba Peter Shalulile tulimtaka, basi mikono shavuni. Toeni mikono.
Watoe?
Toeni mikono.
Kwa ule moto kweli.
Toeni mikono. Si umeelewa? Toeni mikono. Sisi tumecheza na timu zenye wachezaji bora wote. Sio Shalulile peke yake. Sisi tumecheza na National, tunamtandika. Kuna wachezaji bora wa National Al Ahly ambao wengine wanacheza national team ya Misri. Tena bora, tena wengine kutoka nje. Sawa? National kachukua goli. Sawa? Sasa wewe leo uniambie pale kuna kitu gani cha maajabu ambacho wana Simba wanaenda kushika mikono? Toeni mikono.
Ule moto ule wa Shalulile.
Sisi tunasajili watu ambao wanakuja kutumikia klabu yetu, sio kwa sababu ya kampeni ya kiongozi ashinde. Alafu mimi nashangaa wanaogopa atapigwa maruani. Kiongozi yuko peke yake ana wenge. Wenge la nini? Punguza wenge baba. Wewe kama watu watakusajili, si kuna vitu umefanya? Kwa sababu pale watu wanaenda kuficha kwenye uwanja. Si waliogopewa uwanja miaka 4 imeisha. Walipokuwa kwa sababu ya akili za supu wameletewa Shalulile, washasahau uwanja. Tena kuna mmoja nimemsikia si uwanja wa nini?
Wenyewe wanataka raha tu.
Kwa sababu ya mchezaji wa kutupwa eh?
Wanataka raha wenyewe.
La nini? Katika vitu ambavyo mlivyokubaliana wakati anaingia madarakani, nitahakikisha natengeneza miundombinu na natengeneza uwanja. Muulizeni maswali ya msingi. Sio kavaa pensi anatamba kaleta mchezaji ambaye katupwa na klabu yake. Hapo nyinyi mnacheka cheka kama chizi ameona jalala jipya. Nyie vipi bwana? Changa muulizeni kiongozi, tunataka ground.
Libasse bado yupo sana.
Libasse Gueye. Libasse Gueye unababaika kwa wewe una Anset aura. Una Libasse Gueye, una Elie Mpanzu, una yule Karesto si Karesto.
Karisto.
Juu una Ibrahim Doumbia, Osen.
Shabani.
Simba wala Simba ina raha bwana. Vijana wana raha babangu. Hapo kuna yule chuma tulizosajili juzi nani? Yule kiungo kutoka Stellenbosch.
Ibrahim.
Hao watu wote hatari. Hao watu wote hatari. Sisi hatufanyi usajili kwa sababu ya kampeni. Sisi tunafanya usajili wa kulinda heshima ya nchi ya Tanzania. Ndio maana hata katika utawala wetu sisi tulikuwa bora katika mashindano ya kimataifa tulivyochukua miaka 4. Kwa hiyo sisi tunataka kurudisha heshima ya nchi. Leo ligi yetu imeshuka namba 6. Kwenye utawala wetu ligi ilikuwa namba 4. Na wameshusha hawa makubwa jinga kusajili wachezaji wa kutupwa tupwa hao.
Ndio wameshusha ligi.
Wakina Alassane Kouma, wakina Sue kwa mchezaji anakimbia mpaka anaacha mpira nyuma. Wakina sijui nani Buba Jabel, wakina nani? Si hatuna Buba Jabel. Sisi tuna watu wa maana. Sasa leo ukiniambia si mara Peter Shalulile, si nani, mwana Simba yoyote anayeshika mkono hivi akapagawa kuhusu Peter Shalulile, basi huyo sio Simba yoyote.
Mwana Simba yoyote
Kwa sababu gani? Leo Peter Shalulile, leo kuna watu wanasema oh, Simba amemtaka. Hivi mwalimu Sibaka yule sio South Africa?
ni msawi.
Mchezaji gani wa South Africa kamtaka ambaye Simba amemkosa?
Labda mfuko
Peter Shalulile, klabu gani ya South Africa ilikuwa imemhitaji?
alikuwa na ofa huko.
Karesto tunamsajili sisi. Katakiwa mpaka na nani Orlando Pirates. Wazao wa South Africa walikuwa wamemtaka kaja Simba. Sie wamba wewe, sie wamba, sie wamba.
Ni
Peter Shalulile klabu gani South imemtaka? Hata ligi daraja ya pili.
sasa kwa kabadilishe mazingira.
Baada ya kutupwa kibao. Nani? Mazingira nini?
Apate changamoto nyingine.
Yule kaona huku hela za bure za mafao kama alivyochukua mzee Chama. Kwa hiyo na yeye kaja kuchukua kama alivyochukua mzee Chama, na Peter Shalulile naye anakuja kuchukua kwa sababu kuna timu inatoa mafao. Ndio maana klabu, nitajie klabu moja South Africa walomtaka Peter Shalulile. Winga tulosajili Simba, mimi nakwambia wenyewe wazao wa Orlando Pirates yenye mashabiki wengi mpaka Kaizer wamemtaka. Kachagua kuja wapi?
Mnyama.
Kwa nini nisivimbe?
Unavimba Shabani.
Kwa nini nisitambe?
Unataka.
Kwa nini nisiwe na power? Unatutajia mtu katupwa huko. Yule mchezaji kaokotwa katupwa, wasitambe mjini hapa.
Shukrani Shabani.
Nashukuru sana.
PSL kwa ushindani, kwa namna ambavyo ligi ya PSL jinsi ilivyo na ligi yetu, wanamtabiria mambo makubwa sana, hususan wachambuzi wa soka wanasema Peter Shalulile kama aliweza kuwa top scorer wa muda wote mpaka hivi sasa, Mamelodi Sundowns wa Sandawe, na akija hapa Young Africans ni kama anateleza tu kutokana na ushindani ambao alikuwa anaupata kule.
Nikwambie kitu kimoja, watu wanashindwa kutofautisha. Ligi kupanda sio kwa sababu timu zao kule ni bora. Kuna timu dhaifu sana South Africa kuliko timu zetu za hapa. Lakini zinacheza ligi yao.
Sawa. Leo South Africa ukizungumzia mtu mkali kabisa Sundown. Mamelodi hata timu za Tanzania asumbui. Sisi tulicheza na wale Orlando. Tumetolewa kwa maonevu. Timu kubwa South Africa, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs. Mwisho anakuja Sundown. Zingine zote akina Passport nani ni timu ambazo kama unavyoona za kwetu huku Tanzania bara. Lakini wenzetu ligi yao kutokana na uwezo waliokuwa nao wameboresha baadhi ya vitu kwenye ligi yao. Lakini sio kila mchezaji anayecheza ligi ya South Africa ni bora. Sio, umeelewa? Alikuja Labani Kambole hapa. Hakutoka ligi ya South.
Toka.
Alifanya nini kwenye ligi yetu?
Fanya vizuri.
Alifanya vizuri Kambole?
Hakufanya vizuri.
Eh?
Hakufanya.
Lakini ukiacha wachezaji wangapi wametoka ligi ya South Africa na kuja hapa wanafeli? Wanaofanyikiwa ni wachache.
Kwa mpaka tumuone Shabani.
Mimi nasema hivi, Yanga wamesajili Peter Shalulile. Katika hili niwapongeze kwa sababu wamesajili mtu ambaye kuna vitu vingi kavifanya kwenye mashindano makubwa. Kwao ni faida, inawezekana akawasaidia. Wamecheza kamari, akiwasaidia sawa, asipowasaidia lakini wameenda kutia hela kwenye sehemu ambayo sio watutambie wanaume wenzao, wakati kitu wamekiokota.
Nyie kinachowauma ni kutambiwa.
Hawajavunja mkataba wakaenda kung'oa jino Sundown. Sundown kuna watu pale. Sawa? Wakina nani Bazwane, wakina yule nani, kuna mshambuliaji yule Mkolombia, si yule mzungu ndo ambaye Shalulile huyo ndo alikuwa anashika viatu vyake. Wangeng'oa yule jino.
Ndio mngestuka.
Wangeleta nini, wangeleta Gilimugisha hapa.
Ila si bado.
Ambaye ana mkataba wa miaka 3 na El Hilal Omdurman, na nimesikia wamechangishana kwenye bilioni 13, washachangishana, tayari washapata 10. Lakini katika 10 ile washaimega, wengine wamempa Shalulile. Sasa je, Gael Bigirimana watamleta?
Gael Bigirimana
Wakileta Gael Bigirimana mimi nawanyoshea mikono.
wakimleta.
Ila sio Peter. Gilimugisha wakileta na wanyoshea mikono. Sio Peter wa bure.
Peter paka giri.
Sio Peter wa kutupwa, sio Peter Garasa. Sikiliza, mpira unachezwa kwenye leo wachezaji tunaochukua Simba ambao wameonyesha viwango.
Kwenye pichi.
Tumechukua winga kutoka South Africa. Kwenye ligi iliyopita timu yake haijabeba lakini kasaidia timu yake. Sawa? Tumechukua mshambuliaji Ibrahim Doumbia. Kafunga goli 10 na ngapi?
Goli 17.
Sio umeelewa? Kuna wachezaji tuliowachukua wamesaidia timu zao. Peter hata klabu bingwa waliobeba Sundown juzi. Peter hivi ile mechi alianza aliingia sabu.
Tokea sasa.
Hata mawazo kwenye mawazo ya watu wa kuwepo Peter. Na kwa kuthibitisha hili, Peter miaka 3 nyuma au 4 walivyocheza na Yanga, msemaji ambaye leo kapandisha miguu kwenye meza alisema alikuwa anamtafuta, alikuwa anamuona Max Nzengeli tu ndo kachomekea, lakini Peter alikuwa haonekani. Hiyo miaka 4 iliyopita alikuwa kwenye ubora.
Na alikuwa kwenye ubora wake.
Je, baada ya miaka 4 kinachotokea nini?
Ndio maana nyie mli escape.
Mimi wamesajili jina la Peter Shalulile. Kilichobaki tuone kwenye pichi za nchi ya Tanzania nyasi zinazomwagiwa na maji ya chumvi.
Shabani, leo mna kibarua dhidi ya